Hello guys, mambo vipi? Karibuni kwenye video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Actually mada ya leo kidogo itakuwa nje. Mada ya leo nataka nizungumzie kitu ambacho nilishaanza kuzungumzia katika video iliyopita kuhusu mwanamke kujiamini. Lakini kutoka kwenye hiyo video nimepokea simu nyingi sana za watu zikinitaka niongelee kwa undani zaidi baadhi ya vitu. Kumbuka mimi kila ambacho nakiongea ni kulingana na experience, ni kulingana na vile ambavyo nyie mnanifuata, vitu ambavyo mnanieleza, ndio hivyo ambavyo nakuja kuviongea kwa subscribers wangu. Usijibishane sana na watu ambao hauwafahamu. Yaani kama mtu haumfahamu, like ni stranger totally extremely, please usijibishane naye kwa sababu huwezi jua mtu huyo anaweza akafanya nini. Usimjaji mtu kwa muonekano wake ukaanza kumpa maneno au ukataka kuwa naye katika competition. Kuna watu ambao wana background sio nzuri sana, hajali chochote kwenye ikifika kwenye kuongea anaweza kuongea kitu chochote. Kwa hiyo unaweza kujikuta unadhalilishwa unless otherwise na wewe unahisi uko vizuri kwenye sehemu. Lakini kwa ujumla sio vizuri kujibishana na watu ambao wafahamu. Kuna mwingine anaweza akaongea kitu ambacho sio kizuri na yeye akaona tu ni kawaida. Ni kwa sababu ya malezi yake au makuzi yake au hulka yake. Sasa wewe kama umfahamu huyo mtu, usirespondi moja kwa moja kwenye hiyo insult kwa kutaka kujitetea. Unaweza ukanyamaza kuepusha maneno, unaweza uka smile ukasikitika, like hiyo psychologically itamfanya like ahisi what's going on, kwa nini hajarespondi kwa kureact au niaje. Huyo mtu haumfahamu, kwa hiyo wewe response zako zisiwe za juu, za papu, za kutaka kujidefend. Kuwa makini sana usije ukadhalilika zaidi. Sawa? Kuna psychological facts mojawapo inasema kwamba mtu akikuinsult muulize uko sawa, like pause kidogo, kisha muulize vipi, upo sawa? Kama ni katika umati wa watu, wewe ndio utaonekana una akili, yeye ndio ataonekana ana kasoro, ana matatizo. So itakuwa imekuepusha na shari. Akiendelea kuongea, please usijibu, kwa kuwa yani ukishasema tu hiyo moja inatosha, unakuwa umemaliza kila kitu. Kitu kingine, unapokuwa unaongea na mtu, jaribu kuwa mtulivu, like pause kabla ya kuongea, like ongea kwa nukta. Hii itakupa nafasi kwanza ya kufikiria vitu ambavyo unavyoongea. Kingine cha pili, utaonekana ni mwanamke ambaye unajiamini, yani itakuongezea thamani yako. Yani kitu kidogo tu kitakuongezea thamani yako. Kama huamini, jaribu hiki kitu. Ukiwa unaongea na mtu, like usiwe na uharaka wa kumjibu. Chukua muda wa ku relax, haijalishi huyo mtu ni mtu gani. Chukua muda wa kupause kidogo, then kwanza itafanya na yeye akuone unajua unachokifanya. Kama alikuwa anakudharau, itakuweka kwenye level moja na yeye au zaidi yake. Kwa hiyo ongea kwa pause. Yeah. Chuki ni vitu ambavyo hutakiwi kufanya nini? Kuvionesha kwa namna yoyote ile. Kuna watu wana akili sana kukuzidi. Wana uwezo wa kuelewa jambo hata ukilizungumzia kwa mbali kiasi gani. Kwa hiyo usionyeshe viashiria vyovyote vya kuwa na wivu, usionyeshe viashiria vyovyote vya kuwa na chuki kwa namna yoyote ile, kama unataka kulinda heshima yako, thamani yako kwa jamii au sehemu yoyote ile. Unaweza ukawa na wivu, kwa sababu naweza nikasema usiwe na wivu, lakini ni vitu ambavyo haviwezekaniki. Unaweza kuwa na wivu mzuri wa kimaendeleo, unaweza kuwa na wivu mbaya. Hiki ni kitu ambacho labda unaweza ukawa nacho. Siwezi nikakwambia usiwe nacho kwa sababu kuna wengine hawezi kukicontrol, yani ni automatically tu imetokea. Lakini ambacho najaribu kukuambia ni kwamba usioneshe kwa namna yoyote ile, jaribu kudhibiti, either kuongea au kuchukua hatua hapo hapo unapopatwa na hiyo hali, kwa sababu itajidhihirisha. Kuna mtu mwingine anaweza akakuelewa moja kwa moja kwamba una chuki au uko namna gani vipi. Kwa hiyo kuepusha kujidhihirisha, kujionyesha kwa watu kitu ambacho sio kizuri kionekane, usichukue hatua hapo hapo. Labda nitoe mfano ili niweze kueleweka vizuri.
Unaweza ikawa umeenda sehemu ukakutana na mtu kwa mara ya kwanza, hata haumfahamu. Katika kukutana na huyo mtu ukajikuta umetambua kwamba huyu mtu sio wa kawaida, huyu mtu amenizidi vitu vingi, ikiwa na kwamba ni ana muonekano mzuri, ni mzuri kukuzidi, amefanikiwa labda kimaendeleo. Unajua mtu, nazungumzia katika sekta mbalimbali, okay? Yeah, unaweza kukuta automatically labda umeshindwa kujizuia. Usidhihirishe, usionyeshe moja kwa moja. Mara nyingi mtu wa namna hii, mtu akikuonea wivu au akimwonea wivu mwanamke wa aina hiyo labda au mtu wa aina hiyo, kitu cha kwanza ambacho huwa wanafanya ni kutafuta kasoro kwa huyo mtu. Like atafute tu kasoro ili ajisikie amani kwamba okay, pamoja na kwamba wewe ni mzuri kunizidi, umefanikiwa kiasi hichi au umempata una kitu hicho na kitu hichi. Atatafuta kasoro yeyote ile ili akufanye tu ujisikie vibaya. Epuka kuwa katika nafasi ya yule mtu ambaye anatafuta kasoro kwa mtu ambaye amemwonea wivu. Unaweza ukaitafuta ukaipoint kwa namna yoyote ile, like hey, kidole chako mbona kipo hivi? Hapo ulifanyaje? Jamani, wewe kimekuharibia sijui. Like mtu mwenye akili timamu tayari atajua wewe ambaye unamtoa kasoro mtu huyo una matatizo, una wivu na umepata chuki. Sorry, nakupoint. Like epuka sana kuchukua hatua inapokukuta hali hiyo. Yaani hata kama unajikuta yani haujui tu na wewe unajisikia tu kufanya hivyo, yani umefanya, yani haujui. Sasa ndo nakuelekeza leo. Hiyo ni tabia ambayo itakushushia thamani, itakupunguzia watu wa karibu, itakupunguzia hata connection ambayo ungeweza kuipata. Lakini mtu tayari anakuona hufai kuwa kwenye cycle yake. Haufai. Anaachana na wewe hapo hapo. Na akili yako na kila kitu anakuwa ashakupima, naona mkaa pembeni. Kwa hiyo usionyeshe wivu wako, chuki yako hadharani kwa namna hiyo, okay? Yeah, so my dear ladies. Sasa hapo ndo angekuwa anachana kitabu changu. So yeah guys, nadhani hivyo ni vitu vikubwa ambavyo nilikuwa nataka nivizungumzie kwa wewe kama mwanamke mwenzangu. Na nazungumza sio kwa sababu nina kitu gani kukuzidi. Hapana, ni sehemu tu ya kuelimishana, kuwekana sawa, mimi kama mdogo wako, mimi kama dada yako, mwingine mimi kama mama yake. 'Cause guys, nina mtoto sasa hivi na nina uwezo pia wa kuwa na watoto ambao saizi wamezaliwa, labda wanaangalia simu ya mama yake whatever. So mimi kama mama yako as well, mazoezi tu yanakufanya unione mdogo. Usiwe mwepesi sana kutoa maoni ambao ni negative. Usiwe mwepesi sana, haijalishi iko kitu unatamani vipi kukizungumzia. Kama unahisi maoni yako ni negative, baki nayo mwenyewe. So yeah guys, asante kuangalia video ya siku ya leo. Bye bye, tuonane katika video zijazo. Love you guys.